Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba wiki yako inaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umeshailike video hii. Nianze na kitu ambacho alizungumza Uhuru Kenyatta kwamba sisi vijana ndo tuna uwezo wa kubadilisha uongozi wa taifa letu, kwa sababu sisi ndo tunaamua future or siku za usoni zitakuwaje, na hakuna mtu ambaye anaweza akatoka nje akakuja hapa akatuambia fanyeni hivi mambo yataenda vizuri. Sisi wenyewe lazima tuchukue hatua ya kuibadilisha nchi yetu. Of course alipigwa sana, akaonekana mchochezi, akaonekana anataka viongozi watolewe kwenye ofisi. But again, mnaona kabisa picha kamili ya kitu ambacho alikuwa anazungumzia Uhuru Kenyatta kwamba hawa ambao hawawezi wakawafanyia vitu ambavyo vinatakikana wanatakiwa kuondoka nje ya ofisi, na sio kuondoka tu, hawawezi wakaondoka tu hivyo rahisi, lazima na nyie pia mpush. Mmeona kitu ambacho kimefanyika, right? And kitu ambacho kimefanyika lazima watu wajitokeze, sio tu kwa street. Sio lazima iwe kwa street ndo mtu aone kabisa watu wamejitokeza. Watu wanapoongea hata kwenye vyombo vya habari, watu wanaporeact hata kwenye mitandao ya kijamii, watu wanapopiga kelele hata mitaani, wapi, vijiweni, watu wapige story, watu waelimishane, watu waambiane iko hivi, iko hivi, iko vile, itakuwa ni vizuri, kwa sababu at the end of the day tutakuwa tumeweka vichwa sehemu moja na tutakuwa tuna push kwamba jamani, hii sio sawa, hii ni sawa. Na ndio maana niliwauliza mpaka kiongozi, yani yupo tu kwenye ofisi ya nyumba yake anapiga simu, maafisa wa polisi sijui waende wakatafute nani sehemu gani. Imagine 400 kilometers away mnaenda kuchukua mtu mnamleta huku, yani umepita hizo police stations zote, yani wewe unataka tu kuonyesha ubingwa wako kwa mwananchi, sio kama unanielewa. Hautaki kufuata ile process ambayo watu wanataka kufuata, unatuma watu wako waende wachukue mtu, unataka kufanya unavyotaka, yani wewe, yani unataka ufanye wewe unavyotaka. Sio kama mtu ananielewa. Wewe unadhani anatoa hiyo nguvu wapi? Si kwa sababu amepewa hiyo nafasi, you know, hatuja wawekea hawa viongozi wetu misingi fulani ambayo tunaweza tukasema hapa hawezi akavuka. That's the reason why wanafanya chochote ambacho wanataka. Anyways, before nizungumzie kiundani zaidi Uhuru Kenyatta, nataka nikukumbushe tu kwamba leo ndo siku ya mwisho tunafanya fundraiser ya hawa watoto. Bado niko Mumias. Kesho Wednesday ndo tunatakiwa kuwaletea au kuwapelekea vitu ambavyo wali request. And mimi nilipata request kutoka kwa mama ambaye anawalea hawa watoto. Kiukweli sio rahisi. Hapa panajulikana kama Rise and Shine Children's Home. And mama nilipokutana naye tulizungumza mambo mengi sana. Ikana ananiambia, Double J, shida kubwa hapa ni chakula. Yes, wako wengi and sometimes chakula inamkosesha usingizi. Sawa, sometimes inapatikana lakini sometimes pia inakosekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji support. So mimi aliponipigia, kwa sababu pia ni mmoja wetu hapa, sikufikiria mara mbili, nikasema jamani, wacha nisafiri nione ni kitu kipi tunaweza tukafanya. So kindly I'm requesting Team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kusimama na hawa watoto, tusimame naye. I mean, tusimame nao. And what we are doing ni kufanya challenge ya 20 bob. And kwa mtu ambaye anaweza akatoa juu yake hiyo 20 ambayo tunafanya, there is no problem. Na nilifanya hivyo kwa sababu sikutaka kuacha watu wengine nje. Sometimes naelewa pia huko nje mambo sio mazuri. Kwa hiyo 20 ni challenge ambayo nina uhakika wengi wanaweza waka afford. And kidogo chetu tukakiweka pamoja, nina uhakika inaweza ikafanya kitu kikubwa sana, mtazamaji wangu. So kwa upande wa chakula, mama ali request kama itapatikana mahindi, kama itapatikana maharagwe, kama itapatikana mchele, kwa sababu hapo sasa tayari unaona kuna mchele maragwe, kuna githeri, kuna ugali, umeelewa, tayari kuna sehemu tutakuwa tumeshikilia. Then akazungumzia swala la sabuni, kwa sababu usafi hapa ni kila siku jamani, hawa ni watoto walemavu.
Ninapozungumzia ulemavu, nazungumzia ulemavu wa kweli. Unakuta kuna wengine wana cerebral palsy, kuna wengine wana autism, inakuwa ni vigumu. Kwa mfano kama mtu kujisaidia, anajisaidia tu pale pale. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima waoshwe, matandiko, sehemu zao za kulala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kitu kidogo, na mama by the way anahitaji makofi kwa sababu anafanya kazi nzuri sana. Tunapomfanyia hivyo, tunapomsupport, I think na yeye pia anakuwa na morali ya kuendelea kusaidia hata wengine ambao watakuwa wanaletwa au wengine ambao watakuwa na pelekwa, you understand? And pia niseme inampa nguvu ya kuendelea kupambana na kuendelea kuwapambania hawa watoto, and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kufanya right now, jamani msije mkasahau, kwa sababu kuna wengine wanasema nitafanya, inafika mwisho wa video ameshasahau. So if you can do that right now, I will appreciate. Tomorrow kila kitu kitakuwa kinaonekana hapa, namna ambavyo tutakuwa tumefanya, tutanunua hivyo vitu, tutapeleka, and I'm very sure watoto watafurahia sana. Simama na hawa watoto, hakuna mtu ambaye analazimishwa, ni kujitolea. Tusimame nao and I'm very sure watafurahia sana, si ndio? Now let's continue. Nimegusia niseme, najua hata Uhuru sehemu alipo machozi yanaweza yakamtoka kwa sababu amezungumza, amekuwa akituambia kwamba Gen Z acheni kuogopa. And I think uoga wetu kidogo sometimes unafanya hawa watu wanahisi ni kama they can do whatever they want. Umeelewa? Yaani wanaweza kufanya chochote ambacho wanataka. And Uhuru alisisitiza each and every time alikuwa anakutana na labda waandishi wa habari or labda hata vijana, alikuwa anawaambia pambaneni kabisa, hakikisheni mnajituma. Umeelewa? Na the more tutapush, kama sasa hivi wamefail by the way. We are not happy about what happened, but again I'm happy na the way watu wana push his story. You know, watu hawaja relax kwa sababu imekuwa ni we sympathize and move on, but again this time round imekuwa ni a bit different kidogo. At least unaona mitandao kumechangamka, watu wanaongea, you understand, na vitu kama hivyo. So watu wachukuliwe hatua. I think ndio kitu ambacho tunaimba sasa hivi. Kama hawawezi wakachukuliwa hatua, I think itakuwa ni pigo kwa William. Ni points zake zitakuwa zimepungua kwa sababu tayari umeua kijana. Vijana wanaangalia, wamejaribu kufuatilia huyu mtu alifanya nini. Hakuna, watu tu wanataka kujionyesha kwamba ni mabingwa. Wao ndo wana watu wa kutuma, wao ndo wana watu wa kuwekea mafuta waende 800 kilometers kutafuta mtu. Sasa unashangaa jamani, mbona unafanya vitu kama hivi hapa? Umeelewa? Kwa hiyo let's push, lazima tu push. Nilikuwa nawaona baadhi ya viongozi kwenye serikali wakisema unajua, we are happy IG Kanja ameamua hakuna kitu cha kuamua hapa. Mnajua vizuri kama ni huyo DIG, kama ni huyo polisi on duty, kama ni wale maafisa wa polisi ambao walitumwa, mna hawa watu wote mnataka kuchunguza nini tena? Unajua mimi mostly naangaliaga sasa tukio limetokea, mnajua waliofanya, sasa mnataka kuchunguza tena nini? Okay, mnataka kuangalia kama jamaa alikuwa anapiga hedi ukuta, eh? Ndio kitu ambacho mnataka kuangalia, kwa sababu unajua tayari huwezi ukatuambia mnafanya investigation wakati tayari kuna mtu mlisema amejipiga kichwa kwenye ukuta. Sasa nashangaa hata ni nini mnataka kuinvestigate nini? Kwani polisi anaweza akaacha evidence pale kwamba jamaa alikuwa anajipiga hivi na hivi na hivi, or hakuwa anajipiga? Tayari washawaambia na wamejipanga, na kitu ambacho wamewaambia ndio kitu ambacho wao wanataka ikubalike hivyo hivyo. Sio kama tunaelewana. Lakini shauri yake William Samoei Ruto, hivyo vitu ambavyo vinafanyika ndio vinampa kabisa Rigathi Gachagua nguvu ya kuendelea kufanya kitu ambacho anafanya. Kwa mfano leo alikuwa Kilifi and story ilikuwa ni ya Albert and he was like, huyu mtu anawaua anawamaliza. Unaona vitu kama hivyo. Sijui kwa nini sifa kama hizi zinaweza zikawa zinamfurahisha William Samoei. I don't know the reason why. Yeye mpaka sasa hivi kama rais hajazungumza kitu kama hiki hapa. Imagine taifa nzima linazungumzia kijana ambaye ameuawa na maafisa wa polisi. Viongozi wa serikali hapa wamepigiwa kelele, wametusiwa, wamefanyiwa hivyo vitu vyote. A whole president hata hajazungumza. I understand, labda inaweza ikawa inaonekana kidogo, inaweza ikawa inaonekana kitu ambacho sio lazima azungumzie. But again tunatakiwa kumuona na kukutana na hawa watu, sio wasanii ambao walikutana nao wa mlima. Hiyo anaweza akaweka kando kidogo, tuzungumzie swala la mtu ambaye amekufa, amefariki. Huyu ni yani yeye kama baba wa taifa, mtu amefariki na njia hiyo ambayo watu wanafariki, sikatai, lakini hiyo njia kidogo ndo inaleta shida. Kwa nini asisolve hii hapa kwanza? Mbona inakuwa kitu mbona wanataka ionekane sio kitu kikubwa?
Hapo ndo nina shida kidogo na serikali ya William Samoei. But again, points ni zake, yeye ndo anaamua kuzipunguza and I don't know kama itamsupport, sijui kama atapata support ya watu kutokana na hivi vitu ambavyo vinasemwa na vitu ambavyo vinafanyika. Msikilize hapa Rigathi Gachagua naye alivyoitumia tukio ambalo lilifanyika.
Kibaoni hoye! Kibaoni hoye! Muko chonjo watu ya Kilifi. Riggy G amefika hapa na kazi yake tu ni fupi sana, ni kusikiza ground, si ndio? Ground hapa inasemaje? Eh? Kibaoni mnasemaje? Ground inasemaje? Ni one term. One term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Arab Mashamba, Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si yakuja na pambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Jezi mpo? Jezi mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Mimi nimemwambia Kasongo, wewe unababaika nini? Mambo bado. Sasa tumetembea hapa Mombasa kuongea na makazini, hulali. Tukiongea na makazi niko shida. Makuzo mko mko. Makuzo mko mko. Sasa makazini wakiongea, shida yako ni nini? Eh? Nimeona mwingine akisema ati we are brothers and sisters. Yes, but we also have cousins. Mbona mnatusumbua? Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo. Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Sasa nyinyi watu ya Kilifi mtakuja kudanganywa na Raila tena mfuate hii Kasongo? Eh? Ati Raila anasema ameenda kwa Kasongo atabeba nyinyi huko. Mnaweza mfuata huko? Huko ameenda peke yake? Ameenda peke yake? Mnaweza mfuata huko? Unajua huyu Kasongo na hawa ni kitu kimoja. Dawa sasa ni muungano yetu, tuungane na majenzi, tutafute serikali, si ndio? Serikali ambaye majenzi watakuwa na sauti, ambaye mtakuwa na msemo, ambaye pia sauti yenu itaheshimika. Majenzi wapatiwe nafasi waongee mambo yao. Na ndio siku Kasongo alihangaisha nyinyi nikiwa deputy president. Niliita press conference hapa Mombasa, nikamwambia akwende. Sikumwambia. Nikamwambia wewe Kasongo, hapana uwa watoto. Na ukiua watoto utahangaika Na ndio anahangaika saa hii halali. Ikifika saa 8 amepoteza usingizi. Hii spirit ya Gen Z inamsumbua. Spirit ya Gen Z iendelee kusumbua Kasongo, isimsumbue. Akose usingizi asikose. Ahangaike asihangaike. Kasongo akwende asiende. Asanteni sana.
Anyway, kinachoniumiza zaidi ni kwamba huyu jamaa hatujai kujua alipost nini or alisemaga nini kuhusu hawa watu. And huyu DIG, Deputy Inspector General, ambaye nimesikia yeye ndo Simba, yeye ndo wa kutumana watu waende wachukue watu. Ni sawa tu, haina noma. Unajua sisi hapa tunaweza tukawa tunaonekana hatuna nguvu, there is no problem. Tunaweza tukawa tunauawa hivyo hivyo, there is no problem. But again, wewe bingwa wa kutumana, hebu tuambie kidogo, tunyooshee maelezo. Okay, ulikosewa, unaweza ukakosewa. Wewe ni kiongozi, upo hapa na unafanya kazi na watu tofauti tofauti. Huyu jamani nini alipost ambayo ilikukwaza sana? Okay, tunatamani kujua eh? Huyu kijana ambaye mlienda kumchukua 800 kilometers, after mshatuambia alifanya nini, alichokifanya ilikuwa ina deserve kuuawa or labda hatua tu ichukuliwe kama kweli ilikuwa ni makosa? Kwa sababu kama walikuwa wanakuja kufanya uchunguzi, okay, huyu ni mtu ambaye sidhani kama angefanya kitu ambacho maafisa wa polisi wanasema. Yeah, so tuambieni what happened, ni nini alifanya? Hiyo ya ukuta tuachane nayo kidogo, hiyo tushakubaliana ni uongo. Tuambieni huyu kijana aliandikaga nini? Anyways, kwa haraka haraka wale ambao wanatamani kujua mengi zaidi kuhusu Albert. Albert alikuwa na miaka 31. Alikuwa mwalimu, by the way alikuwa mwalimu wa Kiswahili na religious studies. Then alikuwa anafanya kazi huko Voi. Amesomea by the way Pwani University. Si umesikia babake akiongea, babake alikuwa anafanya kazi huko Mombasa. Mombasa kwa Kware kama sijakosea. Then yeye ndo alikuwa mtoto pekee kwenye familia hiyo and ndo alikuwa amepata mchumba bado madamu wake alikuwa mpya kabisa. You understand what I'm talking about. I think baba pale alisema kama mwaka hivi ndo amemaliza. Alafu amewacha mtoto mdogo sana. Mtoto huyu ana miaka 2, ya ana miaka 2 na nusu. Kwa hiyo inamaanisha ni mtoto mdogo sana huyo. And alikuwa amesafiri, alikuwa ametoka Voi kwenda Migori kwenda kutembelea wazazi. It's normal, sometimes tunachapa chapa kazi, unaenda unasalimia mama kidogo or baba, then mambo at least tuone mama anaendeleaje. Afika so ndo akakutana na moment hiyo, watu wamekuja wamemchukua wamempeleka huko wamemfanyia hivyo vitu, bas jamaa amefariki. So wakati hata naangalia hata mwili kidogo pale City Mortuary kuna kapicha ambayo ina trend, sikuona hiyo yani kuna picha nili expect kutokana na kitu ambacho maafisa wa polisi walikuwa wanasema kwamba alikuwa anajipiga kichwa kwenye ukuta, and I was like you know, alikuwa anajipiga kichwa kwenye nani ukuta. Mimi sijaona kitu kama hicho kiukweli, sijaona. But again tuna serikali ambayo inaweza ikatunga tu, inaweza ikasema chochote and wakataka watu waamini. But again this time hii nayo imelipuka. Hii hakuna mtu ambaye atakubali hivyo kirahisi ambavyo wao wanafikiria. Anyway, the only thing I can say ni sisi tuendelee kupush kama wananchi, kama vijana, let's continue pushing mpaka na siku ambao watajua kwamba yeah, no, hawa watu wameamua, we have to work, we have to follow these rules. Yeah, tuna sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa, kupiga mtu, kutumana watu 800 km unaharibu pesa ya nini sasa hiyo? Si basi mtu achukuliwe tu hatua pale. Kuna makoti, kuna maafisa wa polisi, kuna ma OCS, kuna ma regional sijui nani, kuna almost, kuna chief, kuna kila kitu unataka utapata huko. Ndio maana kuna hizo counties. Counties ni nchi ndogo ndogo, ni tuna nchi kubwa afu imegawanywa kidogo kidogo ili wananchi nao wapate hizo service kuliko kutumana watu 800 kilometers. Hivyo ni vitu ambavyo vingefanyika, but kwa sababu wewe ulikuwa na hasira ukajionyesha uko na pesa, uko na uwezo wa kufuata, wakafanya hivyo. So itakuwaje? Haya, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Unazungumziaje kauli ya Uhuru and labda ni kitu kipi tena unafikiria vijana wanatakiwa kufanya. Sawa, and usisahau kusubscribe wewe mgeni ambaye tunapatana for the first time, kwa sababu ukisubscribe hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Never for a minute. And I must say I was very proud of that young man who introduced his larger clan of miners and committed himself to continue the fight that his father had started. Father was a warrior. Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo. Mungu awabariki na walinde na pumzishe ndugu yetu, rafiki yetu Kibathi in eternal peace. And may your legacy live strong and long. And may we see it